Maliza na Waefeso 5:23 kuendelea kidogo. Tumaliza na hiyo.
Waefeso 5:23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Yeah. Eh. Ehe. Mm.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Mm. Na hapa unajua afundishi ndoa. Hapa alikuwa anatumia kinachoonekana ambaye ni ndoa ya mwili huu kufundisha umoja wetu na Kristo. Haleluya.
Na kwa title hapa yangu inasema nyumba ya Kikristo.
Nyumba ya Kikristo.
So si nyumba zetu hizi.
Yeah, so usifocus hapa ndoa sana. Hapa anatumia ndoa yetu kufundisha umoja wetu pamoja na Kristo. Ehe.
25.
Soma mpaka 30 haraka.
Nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
So number 1 ni mfano, mume ampende mke wake. So inamaanisha kama vile Kristo. So Kristo analipenda kanisa bila viekezo. Haleluya. So mume kumpenda mke wake anafaa atoe wapi?
Kristo.
Kwa Kristo, si ndio?
Yeah.
So usipokuja kanisani, mume atajua kupenda mke wake? Ha? So watu wanajifunza kanisani alafu wapeleke upendo wapi?
Nyumbani.
Inakaa clear. Lakini dini inatuambia kanisa lianze kwa nyumba lije kanisani.
Tujifunze
Sasa what is this? Huko linaanza kanisani, wewe ufundishwa na nani huko? Tunakuja kanisani kupokea knowledge, tupate maarifa ya kwenda kutunza ndoa zetu. Haleluya. So tunaanzia wapi? Kanisani. Tupeleke wapi?
nyumbani.
Baba na mama wakikosana, mmoja anaenda kanisani, mwingine haendi kanisani. Yule ambaye haendi kanisani huwa anangojea kuona yule anaenda kanisani akibatilika kwa mambo kadhaa ili aseme hakika kanisa linaweza, si ndio? Lakini kama abadiliki au analaumu nani?
Kanisa.
Kanisa. Ama sina kuanga hivyo. So kama mmoja akuji kanisani, anayekuja kanisani akiwa mwaminifu, kama unakuwa kuwa na hasira unatupa nje. Unatupa mambo mengi nje. Unakuwa mnyenyekevu hata kama wewe ni mwanaume. Bibi anaangalia anasema, wow, hakika kanisani kuna kitu cha Mungu kule. Imemchonga mume wangu. Alafu atakuja kanisani. Lakini huwa inakuwa hivyo siku hizi. Eh? Hello? Eh? Hiyo ibaki tafakari ya baba. Malizia huo mstari tusimame.
Nasema akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha
So Kristo alijitoa kwa ajili ya nini?
kanisa.
Mume anafaa ajitoe kwa ajili ya
Mkewe.
Msilete siasa hapo tafadhali. Mimi nawajua tukianza kugusa mambo ya ndoa mnaanza siasa. Endelea.
Ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno.
So mume ambaye ni Kristo analitakasa nini?
Kanisa.
Kwa maji
Bali neno.
Kwa neno.
ambayo ni so mume anahitaji akula haya maarifa kabisa, ili achukue haya maarifa aweze kumshirikisha mke wake.
Neno.
Haleluya. Haleluya. Je, wanaume mnafanya hivyo? Usijibu, tafakari ya baba. Je, wamama mko tayari na nyinyi kupokea ama huwa mnapokea? Usijibu tafadhali. Wewe anza tu kujikula ndani yako. Maana hivyo ndio ratiba ilivyo. Na kama baba naye hana maarifa, mama ana maarifa, mama afanyeje?
Shirikisha mzee.
Je, wasee wanapokea maarifa kutoka kwa wamama? Usijibu tafadhali na usinue mkono. Wewe tafakari tu. Mimi najua wengi hakunanga kushare neno kwa sababu mkianza kushare neno bibi na bwana wamesoana viwango kwamba utaniambia nini sasa? Wewe unajua nini?
Shida ni venye hakuna maarifa. Ni Maarifa hii imekuja leo.
Imagine injili ingekuwa nyepesi sana. Hebu tafakari hii inakaaje? Unajua ingia akilini. Kama baba anajua, mama ajitiishe apokee elimu. Kama mama anajua, baba ajitiishe apokee elimu. Kanisani ingekuwa rahisi. Mama ajui, hawezi uliza mzee, anangojea kanisani siku moja moja. Baba ajui, hawezi uliza mama, anangojea kanisani ifike Jumapili moja kwa mwezi. Utajua lini mambo ya Mungu?
Nimesomanga hadithi kadhaa za familia za hapo nyuma kidogo za Kikristo. Walikuwa na ile siku moja ama siku mbili za Bible study za nyumba, sio kanisani. So wako na masaa fulani wanakutana familia, baba, mama na watoto, alafu wanafanya Bible study. Na I believe pia kuna familia zingine leo, but idadi ni kama leo imepungua, sio kama hapo nyuma. So walikuwa na siku ya Bible study kama sio church, kama familia. Yaani mnajua tu hii masaa tunafaa tukutane kwa meza tuanze kufanya Bible study. Lakini
God help us.
Mungu atusaidie hapo. Hapo kuna shida. Kifika jioni, nazungumza generally, sizungumzi kwa mtu mmoja. Bwana kuambia nimechoka, usingizi. Utamshirikisha neno saa ngapi? Sisemi mama, unajua shida yenu tu, mtu akianza kuongea mnaanza kusema anajisema. Mimi najua ni mambo yako ndani mwetu. Kuna tofauti. Sister Jackie hatuwezi kumlaumu sana, mzee yake hajaokoka bado. Lakini nazungumzia ndoa za Kikristo. Kwambia leo kazi ilikuwa nyingi. Ai. Na ukianza tu neno anaanza kulala. Tuamke tufanye hivyo.
Ndio nimesema Mungu atusaidie hapo.
Hapo kuna kibarua jamani.
Hapo ni Mungu tu.
Unajua kama tukifaulu hapo upendo utakuwa mwingi hata kanisani. Sister Rebecca, hapo ni kizungumkuti nakwambia. Hapo ndio kuna pala. Kama kuna mlima umesimama mbele mzito ni hapo sasa. Hapo nikianza tu kupiga tu tarubini nakwambia hapo kuna pala. Kuna shida mahali. Tutajaribu, si ndio? Tujaribu. Wewe unacheka huko nyuma. Malizia basi yako tutoke huko.
Nasema 27, nasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi.
So mke kama unataka kuwa mke mzuri asiye na ila wala kunyanzi, nakwambia.
Asiye na ila wala kunyanzi lolote.
alafu sijui kama naweza ongezea, lakini
Ongezea tu.
Na hata mume pia anafaa kuwa asiwe na kunyanzi. Kama anataka kuwa asiyekuwa na ila, anafaa
Yeah.
na mimi sitaleta siasa, but anyway, as in, okay, kwa mwanamke kwa sababu okay, pattern ni kwa sababu mwanaume ndio kichwa,
ashirikishwe hili neno.
Yeah.
anafaa awe na maarifa. Yaani bidii yake ya kujifundisha ifai kutoshana ya mke wake.
Sana.
So anafaa kuwe na taabu kweli kweli ya kujifundisha
Hii shida ndio nakusema kwambia kuna shida mtaani.
ili afundishe. So
Maana tunaona kulingana na mtiririko, unajua mimi nimejaribu tu kusema baba asikize mama, kujaribu kuleta balance, lakini kulingana na mtiririko unaangukia wazee.
Baba
baba ya. So alafu ikifika kwa mke mwenye mume wake hajaoa, okay, kuna sehemu, not kuoa guys, hajaokoka.
hajaokoka.
So okay, kunaweza kuwa na sehemu ya kufundisha, lakini maandiko inasisitiza mwenendo.
Yeah.
Yaani kile kenye amejifundisha kanisani akipractice.
Yeah.
So aishi kile kenye amejifundisha kwanza, ili mume wake anaweza Anamsikiliza kuliko unaenda kumsemesha wakati mwenendo.
Afutwe na hicho. Yeah.
Au, yani, So kitu cha kwanza ni huyu ajenge mwenendo mzuri kabisa, ile kujitisha kulingana vile amejifundisha hapa, muheshimu na nini.
Mwenendo unakataa.
Yaani at least mtendo wake upendo ukuwe juu. Alafu atakuwa amepea huyu mume wake nafasi ya kumsikiliza. So hata akimshirikisha kunakuwa na wepesi.
Mimi nitawapea mfano. Niwapee mfano. Na inafaa ikuwe hivyo. Wasee mko hapa kuna palaa. Kuna shida mtaani ila ni na Judy nataka kuanza kukuwei. Nikukuta Judy yako juu tuna shida wewe.
Nilisikia mchungaji mmoja aliambia wanadada kanisani kwake. Anasema usioe mwanaume ambaye una maarifa mingi kumliko.
Yeah.
Anasema mimi unajua kumliko, hawezi akakuwa mume wako, kwa sababu inategemea mkisha unganika pamoja na akufundishe. So mimi unajua kumliko, yani moja kati ya kigezo ambacho unagundua huyu naweza chukua kama mume na huyu naweza mchukua kama mke, ni yani unaangalia kiwango cha maarifa.
Cha maarifa.
So inakuwa ni standard pia.
Joshua, tuone Morgan, Hillary, Morgan. Na shida nikisema hapa sasa naona imetuangukia sasa. Sitaka nikisema watu mkwe na bidii mnafikia ni mchezo. Sasa angalia. Wasee, tuweke bidii.
Lakini kuna kitu Nadia ameongea. I think inaingilia kila mtu, maana hizi ndoa ile at least zikuwe sawa, kila mtu anavaa. Kama ni huyo bibi ako na neno kuliko bwana, alete mwenendo.
Aenende kwa mwenendo mzuri.
Asienende kama anataka kumkalia mzee kwa sababu hana maarifa. So unajua sasa shida hapo inatokea, anaweza kama anataka kukalia mzee kwa sababu hana maarifa. Obviously iko haki. Ama at the end of the day amsaidie kwa hekima pia namna ambavyo anaweza muendea. Mzee naye asikalie pia bibi kwa nini kile kimabavu. Maana unakuta unakaa kama unamcommand. Kama ni wewe bwana ambao uko na maarifa. Pia usikae kama una command yule. Maana anaambiwa ukiangalia pale, ukianzia pale 21 ameelezea vizuri. Asema wake pia watii waume kama kumtii Bwana. So mfano kama amekuja na upendo anataka kushirikisha huyo bwana, anataka kushirikisha bibi. Mama naye akuwe ready kusikiza. Na pia naye mama kama anajua ile neno ako na maarifa, ajue namna ya atakavyoshirikisha yule mzee. Isikuwe
Nipanue hapo kwa mzee kufundisha. Okay, kuna kufundisha mara mbili. Kuna kufundisha kwa maneno, alafu kuna kufundisha kwa vitendo. So wakati nafundisha kwa maneno nakuwa nakupea theory. Lakini kufundisha kwa maneno nakuja na kuonyesha kile nilikufundisha kinafanywa ABCD. So nakuwa mfano wa kile kenye nimefundisha. So wakati owe mwanaume ako na jukumu la kufundisha na kuelezea, lakini ili mwanamke awe kwa sababu ni mwanafunzi wake, so ili awe mtendaji wa kile kenye amejifundisha, mume anahitaji kuwa kielelezo. Kwa mfano kama amefundisha mke wake upendo, huyu mke anatarajia kuona upendo kwa mume wake. So namna ambavyo mume wake atamtreat ndio sasa atajifundisha kutokea pale. So atamfundisha kwa maneno, lakini atamfundisha kwa vitendo pia.
kwa vitendo.
Lakini sasa kwa mwanamke ndo yani ili awe, kwa sababu mwanaume anafaa kumfundisha, so na upate mwanamke ako na maarifa, so atatumia vitendo kwanza, ili wakati atakuja kuingiza neno ama kuingiza maneno,
Ile vitendo. Mzee.
mwanaume anaweza msikiliza. Lakini kama vitendo haviko, mwanaume hawezi akamsikiliza.
So tofauti kwa mzee ni neno then vitendo, kwa bibi ni vitendo then neno. Si kama imeeleweka. Kulingana vile baadhi anazungumza, anasema kama ni mzee ako na maarifa aanze kwa maneno then kwa vitendo. Kama ni mama aanze kwa vitendo then maneno. Kulingana vile anaeleza. So kama mama ndiye ako na maarifa, asiende kuleta maarifa the way it is kwa mzee. Aanze na vitendo ndio vimshawishi yule mzee. So akiingia kwa neno ama kwa maneno, mzee atakuwa rahisi. Ndio umesema.
So Mwenendo unafaa kwa sababu hakuna mtu mwenye anafaa kuishi kiholela kwa ndoa. Ya wote wanahitaji kuwa na mwenendo mzuri.
Amen. Aya, maliza hapo tusimame.
Mstari 27, tupate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Yeah.
28. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Wa.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Wa. Hapa najua mama anaanza kusherehekea moyoni tu. Nasikia nduru. Sema tena kwa sauti.
Asome vizuri.
Haya, malizia.
Inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anaochukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
Nilikwambia hapo kuna shida. Unasikia sasa hapo kuna
Sio sisi tumesema.
Mimi sijapinga, yaani nasema hapo najua lazima kuna shangwe na vigelegele.
Hiyo ni neno la Bwana.
Hapa hakuna mtu anapinga, lakini sasa tunachukulia.
Endelea. Endelea, endelea.
Tunatunza miili yetu. Hatuwezi chukia miili yetu kuanzia sasa. Tunaitunza miili yetu.
Sasa itatunzwa
Useme haleluya.
Na unajua miili itunzi tu kwa chakula. Issue yangu kubwa kama mlinisikiza pande ya neno. Issue iko pale.
Ile vitu yote
Kwa chakula hakuna shida, lakini chakula si mnashirikishananga. Chakula baba anaweza letea mama keki, anamlia sausage.
Hapo sasa. Yote inashikana.
Unajua Kristo ametutunza. Unajua issue hapa si ni Kristo. Issue hapa ni Kristo na kanisa.
Zinashikana zote.
So Kristo ametumia nini kutusafisha? Si tumeambiwa ni neno. Yes. Sasa issue the big deal
Zote.
ni pande. Ona, si unajua mtu hata bila mume unaweza kula.
Ni sawa tu.
Yeah.
Haina shida, ni sawa.
Hata unaweza kula hizo sausage hata bila mume. Hata
Kwanza sasa hivi umeanza kwenda hii njia unaweza zinunua tu kwa barabara ukikula. Yeah. Lakini sasa Eh?
Kuliko ile Ile umeletewa ni tamu kuliko ile umejinunulia.
Ni sawa, lakini ona issue the big deal ni mtu kuchukua sikio ampe mtu sikio. Hapo ndio balaa.
Pastor, Pastor.
Hapa kwa neno kuna shida.
Acha niseme hivi. Naona hivi vitu zinaenda zote mbili pamoja. Sasa ukitaka mama kusikiza, concentrate vizuri kabisa. Kuja umebeba ka kitu unampea, alafu mwambia mama sasa sikia.
Kwani sisi siku zote hawajawahi letewa?
Linaingia vizuri. Linaingia vizuri sawa sawa.
Anyway,
Unakuwa mwanafunzi mzuri.
whichever, but let us not bring discussion. But kile kiko hapa ni kwamba mzee ni wanafaa wapeane attention.
Ni sawa. Hatujapata.
Unaona hizi vitu hata unaweza hata kama zinaleta at the end of the day kile anazungumzia hapa kuna kile cha muhimu kabla hizi vitendo zikuje.
Unajua chakula hakiwezi leta upendo kwa nyumba?
Chakula
Unajua pesa haiwezi leta upendo kwa nyumba?
Obvious.
Lakini injili mkijitiisha kwenye maarifa, hiyo ndio itasababisha upendo udumu kwa hiyo nyumba.
Mnapokuwa mnazungumza hiyo ndio inaleta nini?
Ni venye tu hiyo somo imekuwa nzito sasa tulikuwa tunahitaji kucheka kidogo.
Ona issue yenye mimi naona hapa ni mama na baba, kama watoto wapo wako. Sasa baba amesimama anafundisha neno kwa nyumba, hiyo inaweza kuwa baraka kubwa sana.
Hiyo ndio issue. Hiyo ndio issue yenye iko.
Yaani hiyo ni baraka kubwa sana. Hiyo hakuna hiyo tu Joshua unafanya.
Yaani familia wamesha.
Issue yangu iko pale. Yaani unaona tukivuka hapo chakula si shida, chakula ni cha tumbo tu.
Lakini mchungaji, mimi niseme hivi, penye tu mtumishi wa Mungu ameeleza, kama tuko na masikio tu kweli tumeelewa, tumesikia ya kwamba hiyo neno inahitajika, si ndio? Tunafaa tufanye hivyo.
Hamjanielewesha bado hamuelewi. Wacha tuseme hivi. Sister Rebecca, mzee wako huko akuleta jana tangu tu mmekaa kwa ndoa hajawahi kukufanyia kitu.
Umeuliza kama amewahi.
Kufanya mara moja moja.
Umeuliza kama amewahi. Jibu yes or no.
Mimi nauliza ameshai kufanyia kitu?
Kama amewahi.
Unajua sasa issue hapa, yani unajua issue sisi tunataka kujifanya hivi hadi siku zote.
Kama amewahi, yes or no.
Hapa bwana wakikuja wako kwa mashughuli zao, anatupa huko, twende kasi. Hakuna siku bwana ameshawahi kufurahisha.
Yeah, hiyo ndio unaulizwa. Kama kuna siku.
Naona saa zingine
Hata kwa mwenendo akakwambia mke wangu I love you, hata akakuhaka.
ni sawa sawa, hizo ni sawa kabisa. Sawa tu.
Hivi vitu vya mwilini nikiangalia huwa vinafanyika kwa wingi. Lakini vya rohoni hapo ndio ona question mark.
Hiyo swali itajibiwa
Lakini pastor
Wanandoa mnaomba pamoja mkienda kulala. The big issue. Big issue si chakula. Tusisingizie chakula hapa.
I think hiyo ndio ilikuwa nazungumzia.
Hii mili watu wamenona hapa wanakula vizuri, hata kama mama hata wewe unachangia kuleta, mmenona hapa, chakula si issue. Tutoke kwenye chakula. Issue big thing. Hata kuomba pamoja mnaomba, mkiamka mnaomba pamoja, hata tu Bwana Yesu asifiwe hapo kitandani iko.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe haikwangi. Sasa tumejifundisha vizuri, tutakuwa vizuri. Tunajifundisha.
Nikijaribu kuelewa, I think shida kubwa ni watu hatujai kuelewa kusudi la ndoa. Sababu okay, ndoa ni design ya Mungu na ni kitu yenye Mungu iko sawa sawa na kusudi la Mungu. Ndio maana ile kuna ile Sulemani anasema ikiwa mtu atachagua kujipea mke, anasema ni kitu ambacho kinakubalika kwa Mungu. So imefika mahali ni kama hatuelewi kusudi la ndoa ni nini. So kwa waamini, okay, kwa watu wa nje ndoa ni kwa ajili ya mambo tu mengine ya.
Yeah.
Lakini ikifika kwa waamini ndoa ni kwa ajili ya kueneza na kuendeleza kusudi la Kristo.
Yeah. Bas.
So kipaumbele cha hawa watu wawili kukuja pamoja, yeah? Yaani inafaa ikuwe ni kwa ajili ya kusudi la huyo utaongezea ama utanichochea kwa utumishi wangu, mimi nitakuchochea kwa utumishi wako.
La Mungu.
Tutachocheana ama kuna kitu
Mfano, tumejifunza leo, mnakuwa kwa nyumba. Siku moja bibi aulize bwana, hebu leta notes zako tupitie. Tukishapitisha kupitia notes zako, tupitie za kwako kesho. Mwenyaja, alafu hapo unamuuliza, na hapa kweli vile mimi nilisikia hata hawakusema hivyo, uliandika ulitoa wapi? Hapo sasa mnaanza kujengana, mnanoana pale, mnainuana kwa mambo ya Mungu. Hiyo ndio. Mwingine aliandika heading, jina la pastor na topic, ikaishia pale.
Na verses.
Sasa ni maverses tu. Maelezo ya verses hana. Unaona, by the way, ndoa mbili kama watu wote wanaweza wakakaa katika neno, wawe na maarifa ya neno la Mungu, nakwambia mambo mingi hatutayaona.
Kuna ndoa moja kwa Biblia ni example mzuri ya nani, ya Priscilla na Aquila. Hao wenye walikutana na Apollo. Apollo ni mchungaji mwenye ndio anajua maandiko, lakini kuna vile hajaelewa vizuri. So wote wawili, mke na mume, walimfundisha maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. So hiyo ndio inafaa kuwa design ya ndoa.
Siku hizi ona shida ni hii. Bwana akianza kwa mbele afundishe Injili, aona analipuka, nguvu za Mungu zinatembea. Baba the same. Nasikia mmoja anasema sasa kuna uwezekano Mungu ameniita pia church kwanza kuanza kanisa lingine. Sasa hii ndio issue, big issue. Neno la Mungu linasalisha upendo, linatusaidia kuenenda katika upendo. Tujifunza kanisani, tunaenda tunakaa chini, tuna apply, tunafunzana tena. Mama, kesho wewe ndio utatufunza neno. Kesho nyingine baba, wewe ndio utatufunza neno. Watoto wataika, kesho mtoto fulani utatufunza neno. Mama ameomba, kesho baba aombe, kesho nyingine mtoto ataomba. Inafanyikanga? Hello?
What else?
Hamuna? Tafakari ya baba.
Mungu saidia.
Wewe leta tu sausage tukule bwana, acha mambo mengi. Unajua shida ya sausage italetwa leo, kesho hakuna.
Wakati itakosekana, wakati wa Valentine, mnaitaka Valentine. Umenunua maua, ile nyingine hukuwa na pesa ya kununua maua, kimeumana. Maliza sasa tusimame.
Mstari wa 30 nasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi
Sasa hapo ndio kuna ujumbe sasa. Hebu rudia tena siri hiyo.
Nasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Imekaa sawa. So lengo la Paulo alikuwa anafundisha ndoa ama anafundisha mambo ya rohoni? Sasa anatumia lugha ya picha ambayo ni ndoa za kawaida kufundishia vitu vya rohoni. Haleluya. Kufundisha vitu vya rohoni. Tuige mfano wa Kristo. Amen. Hebu niwaulize, Kristo huwa tunasema uwe umepata chakula leo, ukose kupata chakula, Kristo anabaki Kristo. Si ni kweli? Kama wewe ukikosa chakula unakosa kuja kanisani kwa sababu ulilala njaa, basi unahitaji upepwe na ambulance, upelekwe ICU mbio, maana kuna shida mahali. Uwe una kazi, uwe huna kazi, Kristo mbele, si ndio? Hello. Hello. Lakini chakula, pesa, baba akuacha pesa, mama huwa anakaa sawa? Tu, eh? Sawa. Vitu vya mwilini vikikosekana, mnajua nyumba huwa haikaliki. So tusiweke focus kwa vitu vya mwili, tuweke focus kwa vitu vya roho. Haleluya. Itatuinua sana. Baba amekubariki sana milele. Amen. Tusimame. Tutaendelea pale. Tukikuja Jumapili tutaendelea hapo hapo kwenye tumeachia. Tutaendelea pale. Kwenye.